Yuboxtv.
Taarifa kutokea mkoani Iringa, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa, Allan Bukumbi, amethibitisha kuwa wanamshikilia mkurugenzi wa shule ya Sun Academy ambaye anafahamika kwa jina la Nguvu Chengula kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi Alifa Mkwawa ambaye ni mzazi kwa kutumia kitako cha bastola baada ya mkurugenzi huyo kuombwa uhamisho wa mtoto anayesoma katika shule hiyo. Kamanda wa polisi ameeleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokana na mkurugenzi huyo kugoma kabisa kutoa uhamisho wa mtoto wa mlalamikaji kwa kile ambacho kinadaiwa ni kuto kukamilisha ada ya shule ya mtoto.
Tuna tukio moja la kujeruhi kwa kutumia kitako cha bunduki aina ya bastola ambayo ilitokea tarehe 16 ambayo ni jana majira ya saa 6 mchana maeneo ya shule ya Sun Academy iliyopo mtaa wa Mawelewele kata ya Mwangata manispaa na mkoa wa Iringa. Kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Nguvu Edward Chengula, miaka 50, ni Mbena Mkristo na ni mkurugenzi wa hii shule ya Sun Academy, mkazi wa Mawelewele. Alikuwa ofisini kwake, lakini alimshambulia mtu anaitwa Alifa Mkwawa maarufu kama Wilbert wa miaka 35, Mhehe Mkristo. Huyu ni mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Alimshambulia kwa kutumia bastola yake. Yaani alifanya kama silaha kufyatua kwa maana ya kutoa risasi, lakini alitumia kama silaha kumpiga baada ya kuwa ameenda pale ofisini kwake. Kabla ya hapo alikuwepo mke wake na huyu victim ambaye anaitwa Priska Kimaro miaka 30, Mchaga Mkristo, mjasiriamali na mkazi wa Isakalilo. Hawa walikwenda kuomba uhamisho wa mtoto wao, lakini ulitokea mtafaruku kwamba walikuwa hawajalipa ada. Baada ya kudaiwa kulipa ada, ndo mzozo ulianzia kule ofisini. Kwa hiyo kilitokea hilo tukio kwamba huyu muhusika, huyu mshtakiwa alimpiga huyu mlalamikaji kwa kutumia ile bastola yake, kile kitako, na kumjeruhi.
Kwenda kuchukua uhamisho wa mtoto. Fika pale nimemwagiza mke wangu kuchukua uhamisho. Mheshimiwa kamletea fujo mke wangu. Kapigiwa simu kufika pale kwenda kumuuliza kwa mheshimiwa nini tatizo ni kubwa, naye kanivamia, akachukua kitako cha bunduki na kwenda kunipiga kichwani. Piga kichwani, kunipiga kichwani ndio hali kama iliyotokea kama hii. Mpaka tulipofikia hapa. Yes, tulikuwa tumepeleka kupeleka hiyo pesa ili tuchukue uhamisho wa mtoto, lakini kufika kule mtoto kahama toka mwezi wa 4, yeye anadai tulipe ada mpaka mwezi wa 6. Kitu ambacho sio sahihi.
Yuboxtv.